عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا إبراهيم يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم يا عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru au kumpelekea sifa Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, pamoja na ali zake na sahaba zake na wote waliomfuata mtume mpaka kufikia hapa tulipo. Ndugu zangu, tunakwenda mwishoni mwa kisa cha Nabiyullahi Yusuf na baba yake na ndugu zake. Mwanzo wa kisa ilikuwa ni Nabiyullahi Yusuf kuota ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Nabiyullahi Yusuf anamwambia baba yake, baba yangu, nimeota usiku wa leo nyota 11 na nimeota jua na mwezi, nimeviota au nimeziota vitu hivyo vyote vinanisujudia mimi. Mzee Yakubu ni mtume, na Yusufu anamwambia baba yake, nimeota hivyo vitu nimeviona vinanisujudia, nyota 11 na jua na mwezi.
Mzee Yakubu anamwambia mwanawe, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, sio ndoto ya mchezo wala ya uongo hiyo, usiwaambie ndugu zako. Fayakidu laka kaidan, kwa ndoto hiyo ukiwaambia ndugu zako watakuletea matatizo. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shaitani kwa mwanadamu ni adui tena mwenye kudhihirisha wazi uadui wake. Wakadhalika yajtabika rabbuk wa yuallimuka min ta'wili alahadith. Ndiyo maana nakuambia usiwaambie ndugu zako, baba yako atakupa cheo, atakuchagua wewe na atakufundisha tafsiri ya ndoto. Kwa hiyo usiwaambie ndugu zako. Taban, leo tutarudia masala machache au khulasatul qawl, mitihani iliyompata Yusuf mpaka kumalizika kisa na suratu Yusuf. Tulizungumza kwamba ni mitihani mingi iliyomkuta, lakini iliyosajiliwa ndani ya Qur'ani katika kisa hiki ni mitihani minne. Mtihani wa kwanza ilikuwa ni kule kutupwa fi ghayabatil jubbi. Taban mitihani ya Yusuf ilikuwa ni mingi tu, lakini iliyosajiliwa ambayo iko wazi dhahir ilikuwa ni hii minne. Ilqauhu fi ghayabatil jubbi, kutumbukizwa katika shimo refu, kisima kirefu, ambacho kwa mtazamo wa watumbukizaji lengo lao ni kwamba Yusuf wapotee katika macho ya mzazi wao, maana lengo lao lilikuwa ni kufa. Huu ni mtihani wa kwanza. Kadiri utakavyoishi, kila utakavyopata mtihani, rejea katika mitihani hii minne, rejea na katika mitihani mingine iliyowapata manabii na mitume wa Mwenyezi Mungu, utajiona kwamba wewe si lolote si chochote. Lakini cha muhimu, fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kila kitakachokukuta subiri. Tena kusubiri, kuvumilia, sio kwa kubabaika. Mimi kama si huyu, mimi kama si yule, mimi kila siku ni mimi, mitihani. Usifikie huko, utakufuru. Asabru inda sadamati alula. Hii ndiyo subra ambayo Mungu anahitajia. Kutumbukizwa katika kisima kirefu, mtihani wa kwanza. Mtihani wa pili, istirqaq, kuchukuliwa utumwa. Ni mtume wa Mungu tunayemzungumza hivi, ndugu zangu, awe mtumwa nyumbani kwa bwana mkubwa fulani. Inasemwa kwamba ndugu zake wakati ule wamemtumbukiza Yusuf katika lile shimo au kile kisima, walikuwa wakifanya patrol, walikuwa wakichunguza kila siku, yuko hai, tutasikia harufu ya mzoga au vipi? Zaidi ya wiki au wiki mbili. Siku ile ya mwisho wanafika kuchunguza, ndio siku aliyotumwa yule warid ni mwenzao kwamba akachukue maji ili yawasaidie msafara kutoka Kanaan unakwenda Misri. Wamepiga kambi, wakamwambia bwana, wewe nenda kachote maji, maji yetu yametuishia. Anafika kutumbukiza ndoo na ndugu zake Yusuf nao wapo. Alivyotoka wakasema, huyu ni mtumwa wetu kakimbia. Kuna riwaya inasema hivyo, lakini riwaya iliyo sahihi ni hii ambayo tunasema baada ya kumtoa ndani ya kisima yule bwana akasema, ya bushra hadha ghulam, nipate nini zaidi ya kitu hiki? Maana Yusufu alikuwa ni mzuri, pamoja na dhiki ya ndani ya kisima na njaa aliyokuwa nayo, lakini bado uzuri upo pale pale. Akafurahi kwamba katika biashara hii ya safari hii mimi ndio niliowini, maana nina mzigo kutoka nao Kanaani na upeleka Misri, lakini nikifika kule pia nishapata mtu huyu mtumwa huyu, naongezea biashara yangu, naongezea mtaji wangu. Huyo ni mtume wa Mungu. Wenzake wakamwambia, Achana naye huyu, hii biashara hii haifai huyu mtu bwana. Baada ya kufika naye Misri, watu washauza mizigo yao, washamaliza. Anaambia na wenzake, sisi tunataka kuondoka bwana. Inawezekana ni mtumwa wa watu kakimbia, ukija ukikamatwa na wenyewe hapo utakamatwa wewe, umechukua umepora mtumwa wa watu. Kwa hiyo uza haraka tuondoke. Akauzwa akichanganywa pamoja, kama ni vitunguu au ni maparachichi au ni miogo, wa halumma jar. Mtume wa Mungu anakusanywa pamoja na vitu kuuzwa. Ishtarauhu bithamanin au washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min azahidin. Akauzwa kwa bei ya chini kabisa. Anaogopa, anaambiwa ni wenzake, inawezekana wenyewe akatokea huyo alafu ikaja ikakutokea balaa, sisi hatumo. Mtihani wa pili wa utumwa. Lakini mtihani wa tatu, imraatul aziz fi baitihi, mke wa mfalme ndani ya nyumba yake mwenyewe anamtaka Yusuf. Na huu ni mtihani wa tatu katika mitihani minne. Hakuona zaidi ya Yusuf. Lakini visitoshe, baada ya Yusuf kutolewa ushahidi kwamba sio yeye, akasema hakuna kitakachowezekana, lazima afungwe. Fikiria ugenini, mtumwa, alafu unaangukia jela. Mtihani wa nne, anapelekwa Yusuf jela bila ya makosa yoyote. Hii yote ni kumwandaa Mwenyezi Mungu Yusuf, mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba yeye avumilie na sisi tuvumilie na yote ambayo yatatukuta, si lolote si chochote kuliko mitume wa Mwenyezi Mungu. Kuna mitume ambao wamepatwa na balaa zaidi, lakini Yusuf na yeye ni katika mitume ambao wamepatwa ni matatizo. Kukusudiwa kuuliwa ni ndugu zake, kununuliwa utumwa, mke wa mfalme kumtaka na kumsingizia kesi ambayo haikuhusika na kupelekwa jela. Akiwa jela Yusuf, ilikuwa kazi yake ni kuambia wale ndugu wenzake waliopelekwa nao jela, kama nilivyosema katika hutuba ya tatu kama sikosei, kwamba alionekana kwamba Yusuf akipelekwa jela peke yake itakuwa ni ihana, ni kudhalilishwa. Sasa watafutwe na watu wawili nao wabambikiwe kesi ambazo hawakuzifanya. Nao walikuwa ni wafanyakazi wa mle mle ndani, akiwemo mmoja mtengenezaji mikate, mmoja alikuwa kazi yake ni kutengeneza vinywaji kwa ajili ya mfalme. Ikaanguka tuhuma kwamba mabwana wawili hawa wanataka kumtilia sumu, wamemtilia sumu mfalme. Almuhimu ni kwamba lazima apelekwe Yusufu jela na wenzake wa kumliwaza. Lakini kudratullahi, uwezo wa Mwenyezi Mungu siku zote uko juu. Amepelekwa jela kwa sababu Yusufu tayari ana maarifa, akawa anafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wala msiwe na shaka katika hili, kwa sababu sisi sote hakuna hata mmoja ambaye ametuhumiwa ana makosa kweli. Zote ni kesi za kubambikiwa juu juu tu. Mara ndio mmoja akasema, bana wewe unajua mimi leo nimeota wa jela. Anambia mimi nimeota, nimetoka, nimerudi nje uraiani, lakini naendelea na kazi yangu nyumbani kwa mfalme ile ile. Mwingine naye akasema, bana mimi pia nimeota usiku wa leo ulikuwa ni usiku wa ndoto tu. Haya, umeota nini? Nimeota nimetoka jela, lakini nimebeba mkate kichwani kwangu, natembea nao ule mkate. Kila nikitembea wanakuja ndege wanaudonoa, wanakimbia kama vile makunguru na mzoga. Akawaambia, mimi kwanza niwaambie hakuna ambacho mtaletewa hapa jela isipokuwa mimi nitawaambia kesho mtaletewa nini. Kwa hiyo ondoeni shaka kwamba mna matatizo yoyote mtakayopata hapa jela, nitawaambia kabla matatizo hamjayapata. Na hili ni Mungu ndio kanipangia jambo hilo. Akawapa dawa mpaka wakafikia mahala sawa sawa kwamba sasa nikiwaambia watakubali. Maana hakukurupuka tu kumwambia kwamba ukitoka watakuwa unapata hili na wewe utakuwa unapata hili. Falsafa ya Yusuf kwanza aliwasoma wale akili zao. Akamwambia, ama wewe hivyo ulivyoota ni kweli utatoka, utakwenda kuendelea na kazi ya kumpa vinywaji mfalme, Lakini na wewe ni kweli pia utatoka, mtanibakisha mimi. Ukishatoka utakwenda kufa kifo kibaya. Kama ni kusingiziwa wizi zaidi ya huu, basi ni kweli sasa. Na kifo chako wewe hutozikwa, utapigwa misumari au utasulubiwa, mzoga wako hautozikwa, ndege ndio watakula mzoga wako, ndio hao ndege unaona wanadonoa mkate. Alivyosikia habari hizi akamwambia, hapana, mimi sikuota hivyo, unanidanganya. Yusuf akamwambia, qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, nimewaambia toka mwanzo, mimi siwezi kuambia uongo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa taban, na kweli alivyotoka ndivyo ilivyokwenda ikawa. Alikufa akasulubiwa, mzoga wake haukuzikwa, uliliwa na ndege kama alivyoambiwa ni Yusuf. Lakini Yusuf anateleza padogo tu, shida zote hizi anateleza padogo tu, anamwambia e bwana, wewe unakwenda kwa mfalme kantaje kule, mimi sikuiba, mimi sikumtaka vibaya mke wa mfalme, na ushahidi uko wazi, na mimi nitoke, haumuoni kwamba mimi nitabaki peke yangu hapa, nitakuwaje? Baada ya kuwa na washauri wawili, anabaki Yusufu peke yake, na Yusufu anakengeuka au anajisahau kwamba yeye ni mtume wa Mungu na mitume wa Mwenyezi Mungu hawamuombe mtu mwingine, bali si mitume wa Mwenyezi Mungu, hata sisi pia tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu, alafu ndipo tufuate asbab. Yusuf anamwambia kanseme kwa mfalme, lakini bwana yule anafika kwa mfalme, Mwenyezi Mungu anamsaulisha zaidi ya miaka 7. Unajua raha za nyumbani na jela ni tofauti. Kila akikaa Yusufu, mbona sitolewi? Yusufu anaambiwa ni Mwenyezi Mungu kupitia Jibril. Jibril kamwambia Yusufu, leo mimi Mungu sina maana, aliye na maana ni mfalme. Muulize Yusufu aliyemtoa katika ghayabatul jubbi ni nani? Unadhani ule msafara ulikuja tu, mbona siku zote ulikuwa uchoti maji hapa? Yusufu alivyoulizwa na Jibril hivyo akasema nimesahau, ni Mungu. Mwambie Yusufu aliyemuokoa na dharubu ya yule mwanamke ili asifanye naye vibaya. Unadhani ilikuwa ni kwamba Yusufu ni shujaa? Himayatullahu lahu, ufalme wa Mwenyezi Mungu ndio uliomfanya Yusufu aogope jambo baya. Amelisahau hilo leo, akasema ni kweli nimekosa kama binadamu. Leo hii mimi niliyemtoa katika kizaazaa kile cha shimo, mimi niliyemwokoa na yule mwanamke sifai mimi. Anasema akaumwe mfalme, labitha fi sijni bid'a sinin. Kwa kosa hilo ilikuwa na yeye atoke, lakini akaambiwa ni Mwenyezi Mungu nikuonyeshe kwamba mimi ni Mungu. Akakaa bid'a sinin, bid'a ni kuanzia 7 na kuendelea. Siku ya siku naye mfalme akaota tena, naye akaota mfalme kama nilivyotangulia kusema, kaota ng'ombe 7 nene zinakula ng'ombe 7 waliokonda, mashuke 7 yaliyojaza yanakula mashuke 7 yaliyokonda au yaliyonyauka. Anaambia mfalme kuambia watu wake, ayuhal malau aftuni fi hadhihi ru'ya in kuntum lirru'ya ta'burun, nielezeni ndoto hii imenitatiza mimi. Qalu bal alghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Hii au hizi ni mkusanyiko wa ndoto nyingi ambao sisi hatuna ujuzi nao. Akakumbuka na yeye yule aliyetolewa jela, mfalme, kuna mtu huko jela anaitwa Yusuf, huyo ni bingwa wa ndoto. Amwambia kamleteeni. Alivyoletwa Yusufu kwa yule mfalme, anamwambia Yusufu ananiambia hivi, nikuambie mtalima miaka 7 ndio ng'ombe wanene, mtapata sana. Alafu baada ya hapo mtalima miaka 7 hakuna kitu. Hii miaka 7 ya kwanza mtakachokila msikimalize, kibakisheni katika magodauni. Itakuja miaka 7 kiangazi, hakutokuwa hata na tone la maji, mtakula mlichokibakisha. Alafu kuna mashuke 7 nayo ni hivyo hivyo. Akamwambia Yusuf waje, asema muulize mfalme jambo la wanawake lilikuwaje. Almuhimu mihnatu Yusuf, mitihani ya Yusuf ilikuwa ni mikubwa zaidi kuliko mtihani wako wewe na mimi.
Yusufu anatoka jela, anabaki katika ufalme, anaulizwa ni mfalme nini unachokitaka? Asema ij'alni ala khazaini al-ard, nifanye mimi ndio waziri wa chakula. Akapewa nafasi hiyo. Ndugu zake Yusufu wanakuja kuhemera kutoka Kanaani, Palestina kuja Misri. Wanaingia katika mji ule ambao Yusuf ndio mfalme, hawamjui, lakini Yusufu amewajua. Akawaambia, inaonekana ni wageni, mbona mmekuja wengi namna hii? Mmekuja kuchunguza? Ni hapana, sisi si wageni, sio hatukuja kuchunguza, na sisi ni katika familia bora huko tunakotoka ya mzee Yakub. Ah, sawa, yawezekana bali mna ndugu yenu katika nyinyi ambaye mmemwacha. Sema naam, sisi tulikuwa 12, lakini mdogo wetu alipotea mazingira ya utata. Maneno haya wanamwambia Yusufu ambaye ndiye aliyokaribisha mgeni wao. Kwa hiyo baba yetu yuko katika masikitiko makubwa sana, mpaka leo anamlilia Yusuf. Asema basi mkienda mara nyingine, mkirudi mrudi naye, kama hamtorudi naye msikaribie miji hii na hamtopata chakula. Walivyorudi Kanaan wakamwambia baba yao, wakamwambia hapana shaka mtakwenda naye ndugu yenu, lakini mkamlinde kama mlivyomlinda mara ya kwanza, lakini hamkubahatika kuweza kumlinda Yusuf. Lakini safari hii nawapa huyu, mkajitahidi. Waliporudi kwa Yusuf mara ya pili, akamwambia Yusufu ndugu yake Binyamin, mimi ni ndugu yako, usihuzunike. Wayote walioyafanya na hawa waliowafanya haya kwa sababu ya Ibilisi tu. Almuhimu, Yusuf anakutana na ndugu yake baada ya muda mrefu, anawaambia chukueni kanzu yangu hii, rudini nayo katika miji ya Kanaan. Ndugu zangu, kutoka Misri mpaka Kanaan kwa mwendo wa ngamia ni siku 8. Lakini alipowapa ile kanzu, Yahudha alikuwepo, naye ndiye yule yule aliyebeba kanzu ya kumuudhi siku ile baba yake ya uongo, ndiye aliyekabidhiwa na Yusuf kama mpelekee baba yangu kanzu hii, fartadda basira, atakuja akiwa anaona. Ni mwendo wa siku 8. Lakini kwamba Yusufu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yakubu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ulikuja upepo ukachukua harufu ya kanzu ya Yusuf nje ya miji ya Misri. Upepo ulichukua kanzu, ulichukua jasho la Yusuf Misri, nje ya miji ya Misri mpaka Palestina kwa kwenda ni mwendo wa siku 8. Harufu ile akaipata mzee Yakubu kule. Jasho la manabii ni perfume. Akawaambia alio karibu nao, inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun, kila nikikaa nasikia harufu ya Yusuf, lakini nyinyi mtaniona mimi ni mpumbavu, ni mjinga, lakini inshallah ndivyo itakavyokuwa. Msafara, falamma fasalat al-ir, ulipofika msafara, alichukua Yahudha yule yule aliyechukua kanzu aliyokwenda kumuudhi, akaambiwa na Yusuf, kampe baba yangu hii. Alipofika akamkabidhi baba yake, akajipangusa uso, akaona. Wakamwambia ndugu zake, kumwambia Yahudha, afrahtahu kama ahzantahu, leo umemfurahisha kama ulivyomuhuzunisha siku ile. Sema hayo tuyaache. Warafa abawaihi ala al-arsh. Yusuf akaondoka, watoto wa mzee Yaqub wakaondoka na mzee wao wakielekea miji ya Misri kutoka Kanaan. Wamefika nyumbani kwa mzee Yakubu watoto wake. Kitu cha kwanza baada ya kuwa anawaona anawauliza, niambieni kaifa halu Yusuf, Yusuf umemkutaje? Sema Yusuf ana afya njema tu, mzuri kabisa. La, sikusudi hivyo. Wasema Yusuf ni mfalme baba, yaani tunatamani sisi na sisi tukate kama alivyokata Yusuf. Ambia mimi sikusudia hivyo kuwa mfalme, wala mimi alinisumbui hilo. Ala aidini laqitahu, mmemkuta kwa dini gani? Au nisumbue ufalme? Ufalme unapita, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu. Mtu atakayefaidi ni yule ambaye ataambiwa sasa wewe peponi, huyo ndiye atakayefaidi. Lakini duniani hata uwe na nini, Muda wa kudumu huja kuwa na uhakika wa pepo, bado kuwa na wasiwasi. Zidisha ibada. Mmemkuta katika dini gani? Kwa sababu vijana wakienda nchi za watu wanaharibika. Na kuna wengine bahati mbaya huko Marekani pia hawakujui, lakini ana kikuku mguuni, kijana wa kiume ametoboa, amesuka, na Marekani yenyewe pia haijui. Mimi nakumbuka masala ya kusuka Tanzania hii yameingia miaka ya 72, 73. Na mwimbaji mmoja alikuwa akiitwa Ngoma ndiye aliyekuja, na alipigwa vita sana, lakini wakati huo anapigwa vita watu waliona kwamba yule anempiga vita hana maendeleo. Unasuka wewe mtoto wa kiume, tena msuko ule wa kilioni, unachokitafuta ni nini? Kuna watu wamekwenda Ulaya, ndugu zangu niwaambie, wamekuja wamebadilika, walikuwa ni Waislamu swala tano hapa, wallahi wamerudi. Mtu anauliza msikiti kibla ni nini? Nini kibla ni nini? Haya ninayowaambia wallahi, na hapa juu ya mimbar ni mtu nimesoma naye kwa Sheikh almarhum Sheikh Muhammad Ayub. Baada ya kukaa Greece miaka 6, anakuja anauliza wamal qibla. Kiarabu anachokijua ni hicho tu, anauliza kibla ni nini? Bali kuna mwingine yuko Uingereza alikuja akamwambia dada yake amejifunga hijabu, nini unapoteza maisha, unapoteza muda, unaacha maendeleo kujifunga funga mpaka lini? Anamwambia dada yake ambaye baada yeye ni. Sasa mzee Yakubu anamwambia mwanawe, mimi si ni ufalme, katika dini gani mmemkuta? Asema baba, tumemkuta katika dini ya Kiislamu, mila ya mzee Ibrahim na Ishaka. Akasema alhamdulillah, alana tammat an-ni'ma wa tammat ar-ru'ya, ile ndoto aliyoiota mwanangu neema imetimia, na hilo ndilo nilitaka. Utajiri ndugu zangu ni nini? Kama ninavyowaeleza, kuna vijana wameharibikiwa, wala Marekani kwenyewe hakujui, wala huko Afrika Kusini hakujui, anaiga kwa kuangalia TV tu. Rafa abawaihi ala al-arsh, wazazi wamefika, Nabiullahi Yusuf akawanyanyua katika arshi. Wa kharru lahu sujada, wakamsujudia. La, sio sijida ya sala, sujudu tahia wa takrim, ni saluti. Wazazi wao wawili walimpigia saluti, na wakubwa ndivyo wanavyofanyiwa hivyo. Wakampigia saluti mwana wao kwa sababu, au mtoto wao kwa sababu yuko mahala pa juu. Akawakaribisha Ikulu, akamwambia ya abat hadha ta'wilu ru'yaya, hii ndio ndoto yangu niliyoyota ikiwa na miaka 12. Kad ja'alaha rabbi haqqan, Mwenyezi Mungu ameijalia ni ndoto ya kweli. Wakad ahsana bi, pia Mwenyezi Mungu amenifanyia wema. Idh akhrajani min as-sijni, alivyonitoa jela. Yusuf, mbona wataja jela tu na wewe na mitihani chungu zima ilikupata? Ulitumbukizwa ndani ya shimo, ulitakwa ni mwanamke, ulinunua utumwa. Haya yote ukiyaona unataja jela tu. Yusuf ni nabiyullah. Sembulizi katika kumsaidia mtu hazifai, na mtu ukishamsamehe hutakiwi kurudia tena. Wewe mwanamke wewe, juzi tu nilikukataza na hili lakini nimekusamehe. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Ukishamsamehe mtu basi, anataja mtihani wa jela kwa sababu jela ni mbaya, jela ni ngumu, kulala saa 9 kuamka saa 10, mlo mmoja. Qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badawi min ba'di an nazagha shaytanu baini wa baina ikhwati. Mwenyezi Mungu amefanya vyema baba, nilifungwa mimi. Pia hakumtajia chanzo cha kufungwa ni nini. Nilifungwa, lakini hata hivyo uhai ukuwepo, amewatoa nyinyi kutoka jela, amewaleta hapa. Inasema kwamba mzee Yakub baada ya kutoka Kanaani kuelekea Misri aliondoka na msafara wa watu 100, yani familia yake ile, asbati, jamaa zake 100, wote wakaenda zao Misri. Ni kwa sababu gani? Wamepata neema hii baada ya kuvumilia, wamepata neema hii baada ya kusubiri. Baada ya familia moja akachukua watu 100, na kuna riwaya zaidi ya hiyo, lakini tosheka tu kwamba yote haya yasingepatikana kama Yusuf asingesubiri, yote haya yasingepatikana kama mzee Yakubu asingesubiri. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdika alladhi baina yadayhi wa tafsila. Kisa hiki si maneno ya alfu lailan wa laila, si maneno ya pwagu na pwaguzi, si maneno yaliyotungwa, ni tasdika alladhi baina yadayhi, Ni maneno ya Mwenyezi Mungu tunaambiwa sisi, bali anaambiwa mtume kwamba haya yote yanayokupata vumilia kama alivyovumilia ndugu yako Yusufu. Inshallah tuvumilie, na tunaishia hapa na tumekimaliza kisa kwa uwezo wake Allah, kwa udogo wetu na kwa uchache wetu wa ilmu kiasi ambacho Mungu ametujalia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.